Ni watoto 27 wamezaliwa katika hospitali tatu za rufaa hapa mkoani Dar es Salaam, ambapo kwa mwaka huu watoto wengi ni wa kiume kuliko watoto wa kike ambao ni 10 kati ya 27 waliozaliwa. Mwanahabari wetu Mariam Shabani na habari hiyo njema kabisa.
Na EATV, muuguzi kiongozi wa zamu hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala Florence Uledi anaelezea watoto waliozaliwa kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 5 na dakika 59 usiku wa Disemba 25 mwaka 2024.
Katika siku ya tarehe 25 ambayo ni siku ya Christmas, tulibahatika kupata watoto 10 ambao kati ya hao 8 ni watoto wa kiume, 7 walizaliwa kwa kawaida, mmoja alizaliwa kwa njia ya operation. Watoto wa kike tulipata 2 ambao wako salama, mama na watoto wako salama. Tunawatakia kila laheri katika sikukuu yao.
Nao baadhi ya wazazi waliojifungua wanaelezea furaha yao kujifungua sikukuu ya Christmas.
Nimejifungua siku ya jana mida ya saa 3, nimepata mtoto wa kiume. Nashukuru kwa ajili ya jitihada za madaktari, pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Sikutegemea kwamba nitajifungua siku ya jana, na nilikuwa natamani kupata mtoto wa kiume.
Namshukuru Mungu, nimepokelewa vizuri na wauguzi hapa, madaktari wamenihudumia vizuri. Nimejifungua mtoto wa kike.
Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala, lakini upande wa hospitali ya rufaa mkoa wa Amana watoto 14 walizaliwa, wa kike wakiwa 7 na wa kiume 7. Na kwa upande hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke walizaliwa watoto 3, wa kike akiwa mmoja na wa kiume 2. Watoto wote waliozaliwa Disemba 25 pamoja na wazazi wao wote wako salama wakiwa mapumzikoni wakisubiri kwa ajili ya kuruhusiwa kwa ajili ya kwenda kusherehekea na familia zao. Nikiripoti kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam, jina langu Mariam Shabani wa EATV.